Hali si hali katika taifa letu la Kenya, wakati maandamano yanaendelea kutanda katika sehemu mbalimbali humu nchini. Siku ya Jumatatu ni siku ambayo iliweza kutangazwa hadharani kwamba kutakuwa na maandamano makali katika taifa la Kenya. Maandamano hayo yakaanza asubuhi na mapema, lakini kile ambacho kimefanywa sasa hivi mchana huwezi kuamini. Afisi za chama cha Rais William Ruto UDA zimeweza kuchomwa ghafla mchana peupe. Ofisi za chama cha UDA katika eneo la Wote, kaunti ya Makueni ziliweza kuchomwa moto hadharani. Naomba nikuonyeshe vile hali inaendelea kuwa tete, kisha baadaye nikirudi tutakuwa tunachanganua kwa undani. Tutazame vile hali ilivyokuwa. Umetazama vile ofisi za chama cha Rais William Ruto UDA ziliweza kuchomwa moto eneo la Wote katika kaunti ya Makueni. Hawa waandamanaji walikuwa na hasira kubwa, wakazivamia afisi za UDA kule Ukambani na kuziweka moto. Stakabadhi mbalimbali zilizokuwa katika afisi zile ziliweza kuchomeka na kuisha. Moshi ukatanda afisi zote kuanzia the other side to the other side. Ni nini hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe, sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, na uwashe kengele. Sasa waandamanaji walikuwa wanaandamana kwa sababu ya bei ya mafuta imeweza kuongezeka humu nchini. Mbona wakafikia uamuzi wa kuzichoma afisi za chama cha Rais William Ruto kule Ukambani? Kulingana na taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, zinadai kwamba bei ya mafuta ndiyo imeweza kusababisha afisi zile kuchomwa. Wanadai kwamba tena chama cha UDA, chama tawala, ndicho kimeweza kuleta shida na changamoto ambazo Wakenya wanazipitia, kwa kile ambacho wanasema ya kwamba wananchi hawa ambao waliokuwa pale, kwamba chama hiki kiliweza kuanzisha mchakato wa kusema ya kwamba hasla, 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 yaani kuwakumbuka wale ambao walio chini, bottom up, yaani wainuliwe kuja juu. Na sasa imegeuzwa ile chupa, imegeuzwa imekuwa up bottom, kwa sababu maisha yamekuwa ya bei ghali, yaani maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa ambayo hayawezi kudhibitika sasa hivi kufuatia gharama ya juu ya mafuta ambayo iliweza kupitishwa na EPRA tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Kwa hivyo sasa hivi tumeshuhudia sehemu nyingi maandamano ya kitanda hapa na pale, na ikumbukwe ya kwamba Ruto sasa hivi tunapoenda hewani hayupo katika taifa la Kenya na ofisi zake zimechomwa. Yuko kule Azerbaijan, alienda kuangalia mikakati ya hapa na pale, kuwa na mazungumzo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuathiri taifa letu la Kenya, kuwa na mazungumzo kuhusu ushirikiano wa nishati wakiwa na rais wa taifa lile la Azerbaijan ambaye anaitwa Ilham Aliyev kuzungumzia masuala hayo ya nishati, kwa sababu sasa hivi changamoto ndio hiyo inaikumba taifa la Kenya. Eric Omondi ambaye ni mwanaharakati aliweza kutangaza siku ya leo hadharani akiwa na gari kubwa akiweka vibuyu ndani. Akatangaza ya kwamba leo ni kionjo. Vile alitangaza siku ya Jumapili kwamba kutakuwa na maandamano, akasema leo ni kionjo, ikiwa Ruto hawezi kushukisha bei ya mafuta, liwe liwalo liwalo na liwe, kitanukishwa zaidi juma lijalo, siku ya Jumatatu watakuwa wanasema ni total shutdown, kila siku kuandamana, kulazimisha serikali kuhakikisha ya kwamba wameweza kupunguza bei ya mafuta humu nchini. Wakenya wamepitia mengi. Wakenya wamekuwa wakilalamika. Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali, wanaweza kudhibiti maisha kivipi? Tumsikize huyu mwanaharakati ambaye anaitwa Eric Omondi vile alikwisha tangaza kuhusiana na maandamano.
We need to be very clear. So on Monday tunaenda maandamano, tunaenda kuandamana na vibuyu, tutakuwa CBD na vibuyu zetu tukidemand that the fuel prices ziende chini. Mchague kitu moja, muamue kama ni nyanya itapanda ama ni unga ama ni rent ama ni shule ama ni fuel. Haziwezi kuwa ni zote. Sasa tumekataa, na mtajua tukisema tumekataa tunamaanisha nini. It will not be business as usual. Hamutapenda, hamutapumua, tutakanyagana shingo, tukanyaga shingo, tumenyamaza, tutavurugana. Monday haitakuwa sawa.
Sehemu mbalimbali humu nchini zimeweza kushuhudia hali ya wasiwasi. Kitengela ni maandamano, Mombasa, Kongowea, Nyali, Juja ni maandamano, Naivasha ni maandamano, Murang'a ni maandamano, Kitui ni maandamano. Sehemu nyingi humu nchini, kule Githurai, Thika ni maandamano ambayo yanaendelea kuutanda katika sehemu hizo. Hii ni baada ya Matatu Owners Association ikiongozwa na mwenyekiti wao Albert Karakaja kutangaza maandamano haya wakishirikiana wanaharakati wengine humu nchini. Na sasa Matatu Owners Association, League Owners Association, Motorist Association of Kenya, Digital Bodaboda Riders Association of Matatu Transport Owners, Deliveries Association, Truck Association of Kenya, Digital Tax Association of Kenya, Association of Bus Operators na miavuli mingine walisema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima waandamane. Taarifa ambazo sasa hivi zimetufikia tena zinadai ya kwamba magari ya kibinafsi yameonywa yaondoke barabarani. Sasa hivi hakuwezi kuruhusiwa magari ya kibinafsi kusafiri kwa sababu ni total shutdown, kulazimisha serikali kufanya kazi kulingana na vile wanahitaji. Tuna taarifa ya kwamba hata magari ya kibinafsi yanatumia petroli na dizeli, kumaanisha ya kwamba sasa hivi hali si hali, na tuliweza kushuhudia gari moja likichomwa moto kule Githurai vile iliweza kudaiwa. Tutaendelea kuhabarisha yale ambayo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea, updates za maandamano humu nchini. Tukutane baadaye ili nikuhabarishe mengi tena zaidi. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and on Facebook. This is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.